Na katika taarifa ambayo inatufungulia mizizi ya habari hii leo ni baadhi ya viongozi na wakulima wa Muguka kaunti ya Embu wameandamana dhidi ya marufuku yaliyowekwa na kaunti za Mombasa na Kilifi kusitisha uuzaji na matumizi ya Muguka. Wamemtaka Rais William Ruto na naibu wake kuingilia kati swala hili, wakisema kwamba hili limechochewa kisiasa. Rahab Wanja na maelezo zaidi.
Kufuatia marufuku ya Muguka katika kaunti ya Mombasa na Kilifi, baadhi ya viongozi na wakulima wa Muguka kaunti ya Embu wamefanya maandamano wakitaka serikali kuingilia kati, huku wakisema kuwa uamuzi huo umechochewa kisiasa. Wakulima hao aidha wanadai fidia wakisema kuwa wanaathirika kiuchumi.
Mimi kama mkulima, for example, those 2 days kumekuwa na stalemate on Thursday and Friday and today Saturday. Nimeenda loss of 100,000. Farmers, my fellow farmers are crying all over this panic. They don't know what to do because of a punitive decision by a certain leader. So tafadhali, national government, come to our rescue. President Ruto, Deputy Gachagua, wewe ni rafiki yetu hapa Embu County. Umetuahidi kwamba wewe umekuwa rafiki wetu. Umekuja hapa mara mingi. This is a time now we want to see that you are true friend of Embu.
Alvin Ruku, mkulima wa Muguka kwenye kipande chake cha ardhi cha ekari 5, amesema amepoteza zaidi ya 100,000 katika muda wa siku 3 zilizopita, akitoa wito kwa uongozi wa juu wa nchi kuingilia kati. Viongozi aidha wamemtaka Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kuingilia kati, huku wakiapa kupinga maagizo hayo iwapo hayatatatuliwa kisiasa mahakamani na kuyataja kwa kinyume cha katiba.
Lazima miraa iende Mombasa. Hiyo ingine tunataka His Excellency the President of the Republic of Kenya address that issue in a deeper way, sababu watu wetu wanaumia. Kwa hivyo ningesema tuko pamoja na wakulima wetu na tunataka wapate haki yao. Kwa hivyo ningesema ni asante the deputy governor kwa sababu ya kukuja for solidarity.
Mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Embu Double N amewashutumu baadhi ya viongozi wa Meru akisema wameshirikiana na kaunti za Mombasa na Kilifi kwa faida yao wenyewe kutokana na uuzaji wa miraa.
Chukua nafasi hii kutoa jambo ya kwamba vile gavana wa Mombasa amesema ya kwamba Muguka na miraa ya Embu County isiuzwe kule Mombasa, ningesema ya kwamba huyo gavana hajui ni nini anasema, kwa sababu watu wa Embu wanajua cash crop yao moja ni miraa na Muguka. Kwa hivyo ningeomba president wetu William Samoei Ruto apeane jambo moja, aseme sauti moja tu ya kwamba aambie huyo gavana wa Mombasa ya kwamba miraa na Muguka ya Embu iruhusiwe kuuzwa wapi? Huko Mombasa.
Mimi naomba gavana, tungeomba kama tungeweza kutatua hii maneno as soon as possible, as early as today, akuje afanye statement au withdraw hiyo order yake, ndio biashara iendelee.
Huku haya yakijiri, serikali ya kaunti ya Embu imeapa kuenda mahakamani kupinga hatua ya kaunti za Mombasa na Kilifi kupiga marufuku uuzaji na utumiaji wa Muguka. Rahab Wanja, Runinga ya KU.